Ngazi ya juu ya kikundi cha mawakala mbalimbali kuhusu sheria na kanuni zilizopo katika sekta ya mifugo nchini ilifanyika leo mjini Naivasha, huku kukiwa na hali ya uvamizi na wizi wa mifugo na majangili nchini. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru na taarifa hiyo kikamilifu.
Forcing us to be here. We are working in three counties.
Kuna mafanikio makubwa katika kuboresha visa vya wizi wa mifugo, usambazaji wa msururu wa bidhaa za wanyama na nyama ambayo haijakaguliwa kote nchini, huku jopo kazi la vitengo vya usalama vikiandaa mkutano mjini Naivasha leo kwa uchanganuzi wa hatua zilizopigwa.
People are beginning to ask, how are you raising this chicken before you bring it and sell it to me? Are you raising it the right way? How did you milk that animal? How are you keeping that animal even before you milked it? How did you actually carry that milk? People are beginning to be very concerned. And for Kenya to actually go to the next level and we access those markets that we are not accessing today.
Usalama wa chakula ni wajibu wa kila mtu na swala linaloibua wasiwasi miongoni mwa umma. Juhudi za pamoja katika kutambua nyama ambayo haijakaguliwa na harakati nyinginezo za wanyama zimeimarisha kukomesha hulka hii.
If you go to a very well established butchery, you will notice the meat is inspected and all the marks are clear. But most of these meat, you'll find it traded in the informal settlements. That takes almost 60% of the population of Nairobi. And if the population of Nairobi is about 5 million, 3 million people are exposed.
Punda wametajwa katika biashara haramu zaidi kutoka kwa wizi hadi lishe, huku maelfu ya wakazi wa jiji kuu la Nairobi wakiwa walaji wa nyama yake pakubwa, kwa mujibu wa asasi za usalama za kanda.
After the slaughterhouses were closed in April of 2020, the calls went down to between 10 and 15. What does that tell you? It tells you that actually the legal slaughterhouse and a lot of relationship with the illegal slaughters. That's the reality of things. You know? So really masquerading as legal slaughter, but then carrying a big burden of illegal slaughter.
Walakini vichinjio vinne ambavyo vilikuwa vinatumika miaka ya nyuma, viwili vikiwa katika kaunti ya Nakuru bado vimefungwa, japo kungali na visa vya wizi wa punda na uchinjaji kupitia soko haramu. Nikiripotia runinga TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.